Kwanza ile watu wajui haikuwa kiki.
Mm.
Na kilichotokea mimi bwana, yule mwanamke kiukweli alinikera, na ndio maana hata tulivyotoka hapa akasema njoo tuongee, mimi sikuweza tena mpaka kesho yake tulivyoonana mimi na wewe tukaanza kuongea.
Mm. Mm. Mhm.
Yule mwanamke mimi sikumtafuta kwa sababu pia kama nasema sikumjua.
Mm.
Kwa hiyo ni hivyo tu, ila ile kidogo ilinifanya nimeachana na mpenzi wangu.
You told you you have people. Wamepanda ghafla.
Yeah.
So guys, tunaendelea na ile story. Kwa hiyo uliachana na mpenzi wako.
Mimi nimetuma message na babe hapa. Ana ngoja nikusomee.
Mm.
Ana mind yani. Anajua tena yani ananiambia you did well on interview Lavidavi.
Mm. Mm.
I'm so happy to say I'm heartbroken. Good night.
Damn, babe.
Unaona hiyo eh? Mimi sikujibu kitu kwa sababu mimi mwenyewe ni nahisi kama ningemkera.
Mm. Mm.
Unaona siwezi tena kuexplain ilikuwa hivi. Akamalizia akasema I'll still be your favorite fan. So unaona akatoka tena kwenye upenzi akaja kwenye ushabiki.
Damn, babe.
Kama mwanamke mbona anataka kunichanganya tena.
0 to 100. Ukumbembeleza?
Kwa ile siku nimeshindwa kwa sababu mimi naamini mtu akiwa kwenye hasira na wewe unavyozidi kuongea ongea unakuwa kama unamconfuse.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikasubiri kesho yake nikaongea naye, still bado yani naona yeye mwenyewe haniamini.
Kweli. Mm.
Yeah, kwa hiyo ni hivyo.
Kwa mpaka sasa hivi bado kuna complication.
Yeah, bado hatuko sawa na mpenzi wangu. Yeah, asante sana.
Pole sana. Unajua hizi vitu zinapotokea as a celebrity, this is what I know. Sijui Tanzania media houses zilivyo zinavyo operate. Lazima celebrity yani u clear the air.
Yeah, kweli.
Lazima uzungumzie issue. Kukimbia issue, kujifanya una panic doesn't help.
No, unajua mi sio muongeaje na vitu kama vile vinakuwa vinanishtua.
Sit, talk. Mm.
Unajua mi nikipataga kitu ambacho kimenisonga mawazo, kuna kipindi kwa watu, kuna picha, kuna baadhi ya picha walikuwa wanasema mimi za jamaa mmoja ambaye alikuwa hayuko sawa. Walikuwa wanasema Udulvani, Udulvani, Udulvani.
Mm. Mm.
Sikuwa sawa kweli. Kwa hiyo mimi vitu kama hivyo waga vinanifanya hata kusimama nikikaa nahisi kudondoka, ndo kama vile nikawa nasema nahisi kudondoka.
Yeah. Dondoka. Nikasikia dondoka.
Anambia dondoka.
Kwanza unaongea kwa tempo ya juu sana. Hebu ongea romantic.
Mimi asiwezi diva.
Sasa.
Siwezi. Mimi nakwambia.
Hasa ukioga chumbani na mpenzi wako unaongea sauti hiyo.
Ai, hapana.
Mbona siku ile, hasa siku ile si balaa. Siku ile si balaa.
Siku ile alinikuta.
Mm.
Unajua ukiwa hapa diva anavyoongea, ukienda kama diva unaweza usiwe wewe.
Mm.
For real, yani wewe una uongeaji mmoja hivyo taratibu sana.
Sema sasa mimi this is how I sound.
Yeah.
Naongea taratibu.
Sana.
Kwanza kuongea ongea ile sipendi. Yani like I prefer to just have ngoja ni kurecord video.
Sawa.
People, they need to know you're here. Dang.
Watu walikuwa wanauliza sana imekuwaje, imekuwaje diva, mbona hatutumii tena hizo screenshots za wewe mwanadada sijui nini nini.
He's all here. Developing story tunaiendeleza ile tunaimalizia leo.
Yeah. Yeah, niko hapa. Kwa hiyo tune 88.9 Wasafi FM.
Yeah, kabisa. Link kwenye bio yangu pale Wasafi Media YouTube tuko live.
Yeah, okay, kirahisi zaidi.
Tunaelezea kile kisanga cha yule mwanamke. Pole, pole na kibuti cha baby.
Yeah, asante.
Alafu sasa nawaambia watu wakuulize maswali ili tumalizie.
Sawa.
Maana siku ile
So ilikuwa noma, ilikuwa noma.
Kwa hiyo I think you're gonna fix your relationship, eh?
Ilikuwa noma sana. Yeah. Tajitahidi.
Mm.
Pia kama hatuelewa basi itakuwa labda tumechokana.
Mm. Hapo kakuchoka.
Lakini nitajitahidi. Labda kanichoka naye. Mambo ni mengi.
Mm. Maana maisha yenyewe haya mtu inabidi umuelewe, hasa maarufu. Yani lazima tuwe na hizi developing story kwa sababu zina affect relationship kama hivyo.
Kweli. Mambo mengi for real.
Lakini sasa mimi I think it's good and it's better if mtu anakuwa anaelezea kama hivi Diva wanna come and talk.
Yeah.
This is a free place, platform ipo kwa watu kupata nafasi ya kujielezea pia.
Kweli. Kweli.
Kwa hiyo sasa WhatsApp. Saizi umetoka wapi kwanza?
Sasa hivi bana nimetoka nyumbani nimekuja hapa.
Mbona umechelewa na nilikwambieje?
Nimechelewa.
I told you why.
Nikajua tuanza hivi yani mwanzo, nikajua katikati nini fresh.
Lakini sawa. I think this is a good time, saa 5:10.
Yeah, sasa.
Siku ile ni kitu gani ambacho Baada ya kutoka hapo ulikutana nacho. Uliniambia your sister was freaking out kwamba mwanamke yani hatumtaki hata kama kweli.
Yeah, alinipigia sana. Yeah, aliniambia ya naye. Ngoja nikusomee text zake.
Mm.
Alimind sana. Mama pia alimpigia simu rafiki yangu sababu alishindwa kunipigia mimi.
Mm.
Oh, imekuwaje?
Rafiki yako anaitwa nani?
Anaitwa Wise.
Okay. Why is the artist?
Amna, ni mshikaji.
Mwingine? Okay.
Yeah.
Mm.
Huyo mwanamke hata kama alikuwa mtu wako aisee, hafai kabisa, maana amekaa kama kumsuta mtu. Hafai.
Sema she was chill. She was so chilled.
Amekaa Kiswahili sana.
Sasa ndo wenyewe wazuri uzuri, unaambiwa mwanamke wa Kiswahili mtamu.
Ah, watamu, lakini inapokuja kwenye maneno bana.
Mm.
Usas kila siku atakuwa anagombana na familia yangu, maana daka changamka.
Mm.
Hata mimi kanipita yule.
Kabisa.
Ana maneno sana. Sana sana.
Tuko live guys, Lovey Dovey ndani ya Wasafi FM. Tuko live on YouTube right now, Wasafi Media. Okay, ulisema tuulizane maswali. We can talk about relationship.
Yeah.
Umesema mpenzi wako anakukera mkiwa kwenye sita kwa sita asipokaa mikao ambayo unaitaka.
Yeah.
Sawa sawa, ehe. Niulize unachotaka.
Swali la kwanza ni kwamba rafiki yako wa kiume akikuletea maua, labda wewe tu, labda kama hapa mimi nimekuja nikakuletea maua, je, ni kitu kizuri au ni yani kinawashangaza wengine?
Mm. Mm.
Kwa sababu mimi nishaye kumpelekea rafiki yangu wa kike maua, rafiki zangu walinishangaa sana.
Mm. Mm. Mm.
Unapelekaje maua sodemu wako nini nini? Wewe unaonaje hilo swala?
Mm. Yalikuwa mekundu au meupe?
Alikuwa mekundu, red rose nadhani.
Red roses is for love apparently. So ukimpelekea mtu maua, it depends with occasion. Kuna shughuli gani labda ndo unapeleka maua. Lakini as a normal friend kuna aina ya maua ambayo unaweza ukapeleka. You can do white flowers, roses though, ambayo ina tafsiri peace and love and friendship and all that.
Okay. Wajeusi.
Of course wajeusi ni heartbroken. Hivi mami, maua meusi yapo Tanzania? Ya rose. Lile la kutengeneza, lile la wallpaper analopost, lile la kutengeneza.
Ile la kutengeneza, eh?
Kutengeneza bana.
Mwenye sijaiona. Nilionaga hiyo kwenye hiyo Instagram nini.
Yeah.
Ile it brings wanamaanisha kaumizwe, mtu labda anaumia.
Kuumizwa hivi. Okay.
Na ukiona mtu anaposti tu, anaposti tu. Ana sufferings, anapitia kitu labda anashindwa kuongea.
Okay. Kwa hiyo mimi ningekuja na maua yangu mekundu hapa isingefaa.
No, ingefaa. Mimi ningefurahi. I love flowers. So I was like, hey, thank you, yeah.
Ah.
And I was expecting that as well. Nashangaa hujaleta maua vipi tena? Eh?
Nilikuwa nimechelewa, nilikuwa naendesha gari haraka sana, ila nilipanga nikufanyia hivyo.
Nice. Basi next time niletee. Kwa hiyo umetoka Tabata?
Inshallah. Nimetoka Tabata, ya.
Tabata jamani is far.
So mbali sana, ninakwambia nimeendesha dakika 45 tu niko hapa.
From mbali.
Mbali?
Yeah, mi nakaa Mikocheni hapo 10 minutes, 8, I'm there.
Hapa karibu na Mikocheni. Yeah.
Sema Tabata si unapita kule juu kwenye ile
Yeah, unapita kule juu kwenye ile daraja.
daraja, si barabara ya juu. Raha ile ina matata.
Ina meremeta.
Ila ndo likirudi nyuma gari hatari, eh.
Ai, hatari. Hatari.
Kabisa. So flowers are like the first thing you said, it depends with kuna nini na nini. Lakini pia love, it has to be like love, you know? So at my side, I don't think if it's bad. People love flowers and mtu kimpelekea sana zawadi za maua lazima awe na tabasamu.
Okay. Yeah. Yeah.
Ehe, swali jingine.
Swali jingine hili kidogo ni la kiundani. Mfano mkiwa chumbani mnafanya tendo. Kwa sababu mimi kuna ile interview iliyopita niliingia humu kulikuwa na baridi sana. Na wakati mwingine watu wakiwa labda vyumbani kunakuwa kuna maisi, kunakuwa kuna baridi sana. Wengine wanakuwa hawapendi lile baridi la AC, wengine wanataka joto, yani kuwe na joto ndo wa enjoy.
Apparently ndo inatakiwa kuwa hivyo.
Wewe unapenda nini? Kuwe na baridi sana ama kuwe na joto sana?
Like I prefer katikati.
Katikati, kusiwe na baridi wala joto.
Lakini wanashauri kukiwa na joto it's way better cause unajua mambo ya kuingiliana lazima kuwe na joto kidogo ndo una enjoy lile tendo. Lakini likizidi sana nalo unajua ile ni kama like you're doing the marathon, kama unakimbia.
Ni hatari.
So iwe hali ya kawaida tu ambayo haitamwathiri mtu yoyote.
Yeah.
Namba 1, 2 ya upepo safi.
Kiwa na baridi sana kweli vitu vinaganda mle.
Vinaganda kabisa, alafu you don't feel it. Unajua lazima kuwe na joto joto.
Utaumia. Yeah.
Yale mambo lazima kuwe na joto.
Lakini joto si mnalitengeneza nyinyi pale au mnazidiwa?
Lakini nazidiwa. Kwa Kwa sababu angaliaga watu wana sweat kabisa. Mtu anakuwa na sweat.
Kweli.
So anapokuwa na sweat at least apate upepo, kwa sababu mtu anaweza akazima.
Kweli.
Kama ile orgasm ile. Orgasm ukiipata ile unavyofika kileleni kweli ikikushika, unaweza ukazima kwa muda. Kwa hiyo at least upate kaupepo.
Okay.
Yani ili ukae sawa. Ile orgasm wewe. Ndio maana nakwambia wanawake wengi wanafeki. Ukiipata, ukifika kileleni kama dakika 5-10 hivi unakuwa sio wewe.
Unaweza
Yani unashangaa ni, yani ni sijui nikwambieje.
Okay.
Kwa mtu akijifanya nimefurahi akiwa hajaonyesha zile dalili.
Dize dalili.
Anakudanganya, mami mbona unacheka?
That is a topic.
Yeah.
Wanasema huwezi kufake kufika kileleni. Yaani unaweza ukafake kulia sijui nini nini, lakini huwezi kufake kufika kileleni.
Huwezi kufake. Kabisa. Mimi nilishawahi ku you can't fake.
Ni kweli eh? Unaweza ukafake.
Ile una fake vipi ile?
Wanasema 80% ya wanawake hawajawahi kufika kileleni,
Ushawahi?
Kabisa, I agree.
na wengi wao wanafeki ili tu kumridhisha yule
Yule mwanaume.
Ule mtu ambaye ajisikie vizuri.
mwanaume wake ambaye yuko naye ajisikie vizuri, kwa sababu wanaume si wanasikiaga raha vile mwanamke akimwambia like
Yeah.
Anafurahia.
nimefika nini nini, anafurahi. Lakini kiukweli kabisa, kiuhalisia, wanawake wengi kwanza, asilimia kubwa hawajui hata kufika kileleni how it feels.
Lovey dovey.